Sasa hivi na kupeleka Garissa, manake mjini Garissa si kilomita nyingi sana kutoka kule Dadaab ambapo kuna vituo vinne vimeathirika hadi kufikia mwendo wa saa 6:30. IEBC imesema havijafunguliwa kwa sababu za kiusalama. Mwenzetu yuko kule Mahat Yusuf Abdi, wacha tujuze kinachoendelea kwa sasa katika kaunti ya Garissa. Mahat.
Kaunti ya Garissa ina zaidi ya wapiga kura 200,000 na wote, na katika leo asubuhi tumeweza kuzuru katika vituo mbalimbali ya kupiga kura. Watu wameweza kujitokeza kwa idadi ndogo kinyume na matarajio yao, na kwa sasa tumeweza kuongea na baadhi ya wapiga kura ambao wameweza kufika vituo mbalimbali leo asubuhi, na waliweza kutueleza kwamba kulikuwa na changamoto kwa hasa wazee wenye umri mkubwa, ya kwamba vidole vyao haingeweza kuitokea kwa kile KIEMS kit ya IEBC, na walisema imekuwa ni changamoto kwao kupiga kura, na mpaka sasa kuna wale hawakuweza kupiga kura, na ni jambo ambalo wenyeji wanasema kwamba ama wapiga kura wanasema IEBC wanafaa kujukumika na kurekebisha katika changamoto hilo. Na kwa sasa tumeweza kuongea na watu mbalimbali na wameweza kutuelezea maoni yao kuhusu vile uchaguzi unavyokwenda katika kaunti ya Garissa, na walikuwa na haya ya kusema.
Sasa mimi nimeambiwa hiyo vidole haishiki hapo, mwende nyumbani, mwende mkapumzike. Zamani kama mtu hashiki vidole yake hapa, alikuwa inapatikana, anaangaliliwa kutoka kwa register, anaenda fanya voting. Sasa hiyo voting inapotea, tutafanya nini? Sio sasa ni kukosa nidhamu. Sasa IEBC mimi namwambia waende watafute hiyo manual register, walete hapo watu wa vote, watu wapate kura.
Watu wa IEBC inafaa wajitayarishe, manual walete nini KIEMS kit. Mtu akikosekana, mtu kama ulikuwa na vote tangu zamani, ulikuwa na vote na saa hii ukikosekana, hiyo KIEMS kit ikikataa kwa kidole yako ikafanya nini? Na wewe unataka kuvote, umesimama kwa line, umeingia ndani, ukikosekana saa hii anakuambia hawezi vote kwa sababu hiyo KIEMS kit amekukataa.
Nimekuja saa 12 na hapa wanatuambia vidole yenu hawezi kuingia. Sisi tumezeeka na tulichukua passport ya Kenya na tulichukua hivi hivyo tu. Kwa nini leo wametufukuza kwa ndani ya pale ya kupiga kura? Iko maneno mengine pia, kila wakati tuko na line. Tulikuja saa 12 wanasema system naharibika, system na mtu mzee mguu unauma, hawezi kusimama vizuri, tufanyaje?
Mimi na wazee wengine nne, vidole yetu imeshinda kutoka kwa sababu ya uzee. Vidole kama sehemu nyingine ya mwili inapata kasoro baada ya kukaa siku nyingi. Omba IEBC irekebishe haraka kabla masaa ya kupiga kura.
This is peculiar to this region because a majority of the voters are voter assisted. So where the voter is a voter assisted, he'll spend more time.
Kwa sasa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC wanatoa na viongozi mbalimbali wanatoa ilani kwa baadhi ya wapiga kura, na wanaombwa kwamba kadri watakapopiga kura yao basi wote wanatarajiwa tu kurudi makwao na kungoja vile mambo yatakavyokwenda hapo baadaye. Na sisi tumekita kambi katika maeneo mbalimbali nchi nzima, na tutakuletea taarifa zote kadri yanapotukia. Ni hayo tu kwa sasa, kwako studioni.
Asante sana Yusuf Mahat Abdi akiwa Garissa, wanasema subira huvuta heri Frida, lakini hapa inavuta taharuki Garissa.